Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Na taratibu zingine. Piga makofi. Piga makofi kwa Simba. Kombe la ubingwa ambalo Simba Sports Club wanalitwaa kwa mara ya tatu mfululizo wakiwa bado wana michezo minne mkononi.
Simba Sports,
DJ, naomba Namungo, naomba tupite kusalimiana na viongozi. Hatushikani mikono lakini tupite kusalimiana na viongozi. Namungo, naomba tupite kwanza kusalimiana na viongozi. Ni Namungo. Mwamuzi DJ. Kamisa mchezo Riziki Majara kutoka za waamuzi mchezo leo watavishwa medali. Karibuni, karibu.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas atawavisha medali kamishna pamoja na waamuzi wa mchezo wa leo.
Ye baba, ito msisudi baba Ronaldo. Hii kwa niaba watoto wadogo wasioelewa. Hii kwa niaba ya Simba Sports Club, chama langu la ukweli. Bila kumsahau mwenyekiti wa Simba anaitwa Adin Ladi. Msalimie mno wa kuitwa Ganyagi Kapugu. Yupo na producer bora anaitwa DJ Mlisho. Msalimie DJ Chibu, DJ Maki. Kuna mwanaume nakuja hivi sasa DJ Nyango. Ibwana ndio Simba. Naipenda Simba mshabiki wa dawa, mwenze msitojama. Penda Simba mshabiki wa dawa, mwenze msitojama. Simba mshabiki wa dawa. Naipenda Simba mshabiki wa dawa, mwenze msitojama.
Mechi ya kombe nataka muhimu kabisa. Lazima nipige moja tu.
Simba mshabiki wa dawa. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, tunaishukuru kili kuisajili Simba. Naipenda Simba mshabiki wa dawa. Naipenda Simba mshabiki wa dawa. Naipenda Simba mshabiki wa dawa. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, tunaishukuru kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari, kuongeza juhudi, Jalabu mapema, meneja la Simba wasajili waongezeke, mastreka kwa kasi na kusajili pesa. Mabingwa sisi na tabia mpya wenye kipango naipenda Simba mshabiki wa damu. Ngasa kipewa pasi wala hafanyi makosa, anamfasi kuku bobani ya chezi magoli yanajibu Simba mshabiki wa damu. Naipenda Simba mshabiki wa damu.
Yes, ebana, kama jinsi ambavyo umeweza kushuhudia kwenye videos ambazo nimeweza kukuwekea leo, ndio ilikuwa siku rasmi ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club kuweza kukabidhiwa lile kombe lao kwa mara ya tatu mfululizo mara baada ya kuwa wametawazwa mabingwa baada ya michezo kadhaa ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Na leo kama nilivyoweza kukuonesha kwenye videos hapo awali, Simba wamekabidhiwa mwali wao huyu na ni kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo video zote ambazo umeweza kuzishuhudia ni sherehe mbalimbali za wanasimba, wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wakiweza kushangilia ubingwa huu ambao wameweza kukabidhiwa mara baada ya mchezo kati ya Namungo FC na Simba Sports Club kuwa umemalizika, mchezo ambao umeisha kwa sare ya bila kufungana, yani 0-0, na tukishuhudia Simba wakiweza kutawala mchezo kwa namna yake, lakini pia Namungo nao walikuwa na mchezo mzuri katika siku ya leo, na kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni jinsi gani ambapo Simba wataweza kukabidhiwa taji lao, lakini wengi walikuwa hawajali sana matokeo ya uwanjani, na ndio maana tumeweza kuona Simba kwenye mechi zake tatu hizi za mwisho hajaweza kuweka ile effort ya kutafuta alama tatu, lakini ameweza kuwa amekuja na ile motivation ya kulinda ile heshima tu ya kuwa bingwa, na anatoka sare ya tatu mfululizo mara baada ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia mchezo uliofuata dhidi ya Ndanda wakatoka sare, na mchezo wa leo dhidi ya Namungo FC wanaweza kutoka sare kwa mara nyingine tena. Lakini watu wanasimba wengi wamekuwa na hiyo motivation kwamba wanalinda tu heshima ya kuwa bingwa wasifungwe, na badala yake wamekuwa wakifurahia matokeo hayo kupata sare katika mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo matukio ndo hayo ambayo nimeweza kukuonesha, na mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa utalii na maliasili Dr. Hamis Kigwangalla, ambaye kama unavyoweza kushuhudia kwenye picha hapo akimkabidhi nahodha wa Simba John Raphael Bocco kikombe hicho cha ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na matukio mengi sana yameweza kujiri. Tutaendelea kuyapost hadi muda ambavyo utazidi kuelekeza, lakini kwa sasa nipe komenti yako, pengine ukiwapongeza Simba kwa kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara ya tatu mfululizo. Lakini kama kuna tukio ambalo hujaweza kuliona, hebu nielezee matukio gani ambayo yamekufurahisha katika siku ya leo. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.